Gilly Bonny Online TV.
Ripoti kutokea Dar es Salaam zinaeleza kikao cha kamati kuu cha NCCR Mageuzi kilichotarajiwa kufanyika leo kimeshindwa kufanyika baada ya polisi kufika eneo hilo na kuzuia. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Askari waliokuwa wamevaa sare za kijeshi za kutuliza ghasia FFU walivamia eneo la Msimbazi Center ulipokuwa ufanyike mkutano huo, wakati baadhi ya viongozi wa NCCR Mageuzi wakiingia katika eneo hilo. Kamanda Muliro amesema jeshi la polisi limejipanga katika eneo hilo linaloweza kuwa chanzo cha kuibuka sintofahamu ya usalama. Jukumu letu ni kuimarisha usalama, hatuwezi kusubiri mpaka hali hiyo itokee ndiyo tuanze kufuatilia, amesema Kamanda Muliro katika taarifa yake. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na uongozi wa chama cha NCCR Mageuzi, kikao cha kawaida cha kikatiba na cha kamati kuu kilitarajiwa kufanyika kujadili ajenda kuu ya maandalizi ya virusi vya korona uviko 19, kubakwa kwa demokrasia na watawala pamoja na ufukara unaoendelea nchini. Hata hivyo, baadhi ya askari leo wameonekana kutanda katika ukumbi huo wakizuia kufanyika kikao hicho. Alipoulizwa huenda ajenda zinazojadiliwa na kikao hicho zimechagiza zuio hilo, Kamanda Muliro amesema hakuwa tayari kutoa ufafanuzi, akidai kuwa na muda mchache kutokana na kikao. Aidha, taarifa kutokea ACT Wazalendo zinaeleza kwamba tumepokea taarifa kuwa jeshi la polisi limevamia ukumbi wa Msimbazi Center na kuzuia kikao cha kamati kuu cha chama cha NCCR Mageuzi kilichokuwa kisifanyike kwa kisingizio cha tahadhari ya ugonjwa wa uviko 19. Chama kinalaani vikali hatua hiyo jeshi la polisi ambayo ni hatua hiyo ya jeshi la polisi ambayo ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya vyama vya siasa. Ni jambo linalosikitisha kuwa wakati jeshi la polisi likizuia shughuli halali za vyama vya siasa vya upinzani kwa sababu mbalimbali ikiwemo uviko 19, matamasha ya michezo nchini yanaendeleaje pamoja na CCM kufanya shughuli zao ikiwamo vikao vya ndani na mikutano ya hadhara bila kuzuia, utadhani wao ni malaika wasiweze kuugua wala kuambukiza uviko 19. Wito wetu jeshi la polisi lifanye kazi zake kwa weledi, haki na usawa, lakini jeshi liache kutumika kisiasa kwa kuipendelea CCM na kuvikandamiza vyama vya upinzani. Hiyo ni taarifa kutokea chama cha ACT Wazalendo wakilaani mkutano huo wa chama cha NCCR Mageuzi kuzuiliwa na jeshi la polisi. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, like na kisha kucomment.
Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa tukiwa salama salmini, na niwashukuru nanyi pia kwa kuweza kuacha majukumu mengine ambayo mlikuwa nayo na kufika hapa kwa ajili ya kuhudhuria na kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata habari zilizokuwa sahihi na kwa wakati kuhusu kampeni ya wananchi na katiba, ambayo kimsingi ni kampeni ya wananchi wenyewe, na sisi tunawasilisha kile ambacho tunawakilisha kutoka kwa wananchi wenzetu wenye mtizamo na maoni ya kutaka mabadiliko ya katiba katika taifa letu. Baada ya shukurani hizo, nipende kutoa salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutokana na tukio lililotokea jana ambapo Watanzania ambao kwa taarifa ambazo sio rasmi ni watano wamepoteza maisha, ambapo wanne wakiwa ni askari pamoja na Mtanzania mmoja ambaye alikuwa ndiye mshambuliaji kwenye tukio hilo la jana. Kwa hiyo nitoe pole, na wito wetu ni kuitaka serikali iweze kuitisha uchunguzi usiopendelea upande wowote, na ikiwezekana uchunguzi ufanyike usiohusisha jeshi la polisi, ili kuweza kupata taarifa iliyokuwa sahihi na kuepusha matatizo kama hayo yasitokee katika taifa letu. Baada ya salamu hizo za pole kwa Mheshimiwa Rais, niombe sasa kuzungumzia kuhusu uzinduzi wa kampeni ya WAKA ambayo kirefu chake ni Wananchi na Katiba, ambayo inalenga kufanya makongamano nchi nzima ambayo yataenda kujadili pamoja na wananchi wenzetu umuhimu na sababu za kutaka katiba mpya pamoja na mwelekeo tunaoutaka sisi kama wananchi kuelekea mabadiliko ya katiba Tanzania. Kwanza nitoe taarifa kwamba uzinduzi wetu uko tarehe 28, yani kesho kutwa, saa 2 asubuhi hapa hapa katika eneo la Lamada Hoteli, na tumekwisha kutoa taarifa katika jeshi la polisi ambapo tulitoa taarifa ya kwanza tarehe 17 mwezi Agosti, ambapo tuliandika barua kwenda kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo barua hiyo ilipokelewa siku hiyo tarehe 17. Hii hapa ninayo, nadhani itakuwa inaweza ikaonekana vizuri tu. Tuliandika barua hii tukiomba kutoa taarifa ya uzinduzi wa kongamano letu hili la Wananchi na Katiba. Baada ya kuandika barua hii ya tarehe 17 mwezi wa 8 ambayo ilipokelewa pia tarehe hiyo hiyo polisi, kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam alituandikia barua ya kujibu barua yetu tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021, ambapo alituandikia barua hii ambayo itaonekana hapo, akielezea kuwa au akituelekeza kwamba kwa mujibu wa sheria na taratibu za taarifa za mikutano na makongamano, anayepaswa kupewa taarifa ni mkuu wa polisi wilaya, yani Officer Commanding District OCD wa eneo husika, ambaye kwa maana hiyo ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala au wilaya ya Ilala. Kwa tarehe hiyo hiyo 19 ambayo tulipewa tarehe 19, barua ilikuwa imeandikwa, lakini sisi tulipokea tarehe 20, na tarehe 20 hiyo hiyo tukaandika barua kwenda kwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, ambao barua hiyo tuliandika tarehe hiyo hiyo 20, ambao sisi ndio tulipokea barua ya kutoka kwa kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam, na yeye tarehe hiyo hiyo 20 alituandikia barua ya kutujibu taarifa yetu. Barua yenyewe pia hii hapa, akisema kwamba kwa kuwa swala la katiba mpya ni swala la kitaifa, basi taarifa yetu sisi tuitoe kwa Inspector Jenerali wa Polisi badala ya kutoa kwake yeye kamanda wa polisi mkoa wa Ilala. Kwa hiyo taarifa hizi kidogo zilituchanganya kwa sababu maelekezo yalitolewa kwa kamanda mkubwa kabisa ndani ya jeshi la polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba tuandike kwa kamanda wa Ilala. Kamanda wa Ilala naye tulivyomwandikia akatuambia tuandike kwa Inspector Jenerali wa Polisi. Tumepokea barua hiyo iliyoandikwa tarehe 20, tumepokea tarehe 24 siku ya Jumanne, na tuliandika siku hiyo hiyo email kwenda kwa Inspector Jenerali wa Polisi tukimtumia barua ya kumweleza kwamba tunakusudia kufanya uzinduzi tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa hiyo taarifa tumekwisha kutoa polisi, na kwa hakika kwa ushahidi huu polisi wanayo taarifa hiyo, na mpaka sasa hatujapata zuio lolote kutoka polisi. Kwa maana hiyo, kama hatujapata zuio lolote au taarifa yoyote ambayo sio ya kawaida kutoka polisi, labda pengine ya kuonesha labda siku hiyo hawataweza kutupatia ulinzi au siku hiyo haitokuwa salama, hatujapokea taarifa yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa ni watangazie rasmi wananchi kwamba kila kitu kiko sawa, taarifa tumetoa katika jeshi la polisi na imepokelewa vizuri kabisa, na tuko tayari, maandalizi yote yamekamilika. Tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 tutaendelea na uzinduzi wa kampeni ya Wananchi na Katiba hapa hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.